Nilikuwa nataka kujizuru mimi mwenyewe, yani manake nipoteze yani uhai wangu, kwa sababu hiki kitendo ni cha aibu.
Kufuatia tukio la aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul kudaiwa kuagiza vijana wawili wapigwe na kuingiziwa chupa ya soda sehemu ya haja kubwa, Gadi TV imefanya mahojiano na kijana wa pili anayedaiwa kutendewa tukio hilo, ambapo amesema alikuwa mbioni kuondoa uhai wake kutokana na changamoto za tukio hilo. Kijana huyo wa pili akizungumza na Gadi TV akiwa mafichoni, amesema mara baada ya kuondoka polisi alifikiria aina ya tukio hilo alilofanyiwa na kutaka kujidhuru, akihofia endapo mke wake na watu wake wa karibu wakijua itakuwaje katika maisha yake ya kila siku. Aidha, kijana huyo ametueleza kuwa mara baada ya tukio hilo alienda nyumbani kwa bibi yake na baadaye aliamua kutafuta kazi kwa kujificha akihofia usalama wake. Hata hivyo, kijana huyo amedai kuwa mara baada ya Gadi TV kuripoti taarifa ya mwenzake na serikali kuchukua hatua ya kumfukuza kazi kiongozi huyo, kumekuwepo na watu wanaomtafuta kwa njia mbalimbali wakitaka kuonana naye. Kutoka chumba cha habari, hii ni Gadi TV.
Nilikuwa tu naiwaza familia inaishije kwa sababu sina kazi, kwa sababu niko sasa sehemu kwa bibi, sasa hamna kitu chochote kinaniingizia mimi kipato, ninalala. Na nikajifikiria tu nitoke kwa kujibaiba ili manake nisionekane. Nilienda kutafuta kazi na nilipata kazi, nilikuwa naendelea kufanya kazi, lakini katika kufanya kazi lakini sasa ni sina usalama mzuri, lakini nilikuwa najilinda mwenyewe, lakini ikajitokea sio usalama. Mama Palei na vijana wake, kijana wake katibu alikuwa ananitafuta, ana shida kuongea na mimi, lakini nimepata ushauri na watu niliokuwa nao. Bibi yangu aliniambia usikubali mtu yoyote ukutane naye kwa sababu anaweza akakuonga au akakuua ili kupoteza ushahidi.
Alikuwa anakutafuta kwa njia gani?
Njia kwa kutumia, kwa sababu niliona mara kwanza ni watu walikuja na gari ofisini kwangu pale nilipokuwa nafanya kazi, walikuja pale na gari jekundu, lakini walikuja watu wawili, dereva na mtu alikuwepo naye pale, lakini dereva yule akaniambia kuna mtu anataka kuonana na wewe. Nilimkatalia kuonana na mtu kwa sababu ikatokea labda nikazurika, lakini sasa nikasema kwa sababu watu wote wanajua, nikaamua sasa kwa sababu kila mtu ananiona, hata kama kitu chochote kikitokea hawezi kufanya hapo. Yule mtu nilienda kuongea naye na anadai yeye alifungua hoteli, anataka hoteli manake wafanyakazi wa jikoni. Kazi ya jikoni, nikamwambia vijana wa kazi wa jikoni wapo, lakini nyinyi mnavyokuja kwa njia ya kuja mimi kunioji, mimi sio mjinga, ninafahamu, najua. Huwa manake yule jamaa kwa sababu aliniambia mimi sijaja kukuoji wala nini, mimi nimefungua nahitaji wafanyakazi. Nikamwambia wafanyakazi wapo, na alikuwa anaomba namba yangu, mimi namba yangu nikamkatalia, nikamwambia siwezi nikatoa namba yangu. Mimi nikamwambia unaweza ukaja hapa ofisini tukaongea vizuri, lakini siwezi nikaomba namba yangu na sehemu unapotaka mimi nikutane na wewe haitawezekana. Huwa manake maisha yangu yalikuwa ni haya.
Kwa hiyo baadaye sasa wakachukua hatua gani?
Baadaye walichukua hatua ya kuondoka kwa sababu niliwaambia ukweli, sihitaji mahojiano na mtu na sihitaji kama hiyo njia mnayotaka nyinyi mnipeleke sehemu hiko kitu, hapana.
Sasa wewe ulijuaje kwamba hawa wameagizwa na huyo mheshimiwa?
Kwa sababu simu ya mbunge na nani, simu ya katibu yule alionipiga, na kwa sababu sauti yake nilikalili na hata anavyoongea kwenye simu namba yake mwisho ilikuwa 71. Tulikuwa nimekaa ofisini pale ofisini nikasikia simu yake ananiambia maona nataka nikuone, nikaakini nikamwambia siko ofisini, nikamdanganya kwa sababu sihitaji tena kuonana naye kwa sababu sasa ananikumbusha kitendo alichonifanyia. Aliniuliza unarudi saa ngapi? Nikamwambia mimi narudi saa 7. Lakini niko bado ofisini, alinipigia simu aliniambia ilikuwa mida ya saa 7 kwa sababu nilimwahidi saa 7. Alivyonipigia simu ile saa 7 akaniambia tayari usharudi, nikamwambia niko ofisini hapa. Lakini muda huo hakufika, muda ofisini hakufika, manake sasa niliona lile gari jekundu limekuja.
Labda hiyo gari iliyokuja hapo ilikuwa aina gani?
Ilikuwa gari hilo lina muundo wa teksi, yani kama ni muundo wa teksi lakini ni gari jekundu, lina rangi jekundu.
Na wao waliokuja ni watu walikuwa na muonekano gani?
Huyo dereva alikuwa anaendesha ni mnene, ila mwingine ni mnene kidogo na alikuwa kidogo ndani ya gari alivaa suti.
Okay, ehe, baadaye sasa katibu alikupigia?
Katibu alinipigia mida ya saa 5 kwa sababu aliambiwa pale ofisini huyu mtu tayari ashaondoka mida ya saa 2. Alinipigia mida ya saa 5, nilikuwa nimelala, nilipoamka nimeisikia simu, nikakuta namba ile ile na sikuweza kupokea. Walipiga kama mara 4. Sikuweza kupokea kwa sababu sasa mpaka simu yenyewe nikazima kwa sababu sasa nilikuwa wananisumbua. Nikaamua kuzima simu, na mara nyingi nakuaga nazimaga simu nikihitaji kuongea na mtu yoyote nawasha, alafu muda mwingine nazima simu.
Hali gani ambayo ilikupata baada ya tukio hilo sasa?
Nilikuwa nataka kujizuru mimi mwenyewe, yani manake nipoteze yani uhai wangu, kwa sababu hiki kitendo ni cha aibu, na mimi ni mtoto wa kiume na kitendo nilichofanyiwa ni cha unyama ndani yake. Lakini nikaja nikaguswa kwa sababu nilikuwa nakaa na bibi, aliniambia Mungu yupo atatenda. Naomba Mungu anipe amani yangu mimi na upendo wangu, na niendelee kunilinda hata popote napoenda, kwa sababu nimekuwa nimetishiwa sana, lakini sasa siko vizuri kwa kitendo. Yani kila nikiwaza, nikilala nawaza tu mambo mengi, kitu kilichonitokea, na paka naota ndoto zingine hazipo. Yani manake lile tukio linanifanya niteseke kwa sababu sitalala.
Ulitaka kujidhuru kwa namna gani?
Nilikuwa nataka kujizuru, ni kujipoteza maisha, ni kujinyonga, lakini nikawaza nina familia, nina mtoto, nina mwanamke. Nikasema familia yangu itakula nini? Nikaamua tu haya maisha, kuna maisha mengine ni magumu, lakini watu wanapitia wakati mgumu, lakini labda mimi ndo changamoto yangu ya maisha kuwa magumu. Lakini nikaamua na umaskini wangu nikaendelea kukaa.
Hali yako ya usalama kwa sasa ipoje?
Hali yangu ya usalama iko sasa hivi iko vizuri, nina uangalifu mzuri, lakini namshukuru Mungu nimetoka kwenye majanga, nilikuwa nasakwa kwa sababu nasikia tuhuma wanataka kuniua wapoteze ushahidi.
Pole sana.
Asante.
Unaiambia nini serikali?
Serikali inawaambia wafuatilie, kwa sababu kitu sisi tunachoongea ni kitu cha kweli na sio kitu cha uongo. Lakini tunaomba serikali watulinde na tutengee haki yetu, tupate haki itendeke kama mama anavyotuhumu sisi tumekuja kumwekea dawa, sio kweli, na vitu anavyoongea sio kweli. Asidanganye serikali, azungumze tu ukweli. Hili sisi vijana tuwe na amani, kwa sababu mtaani hatui na amani, sababu kila saa tunasumbuliwa na simu, mpaka wengine tunawaza ni mpaka tuondoke hii Babati, lakini sasa tukaamua tubaki tupate haki zetu.